Kifo halisi cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatangitangi popote wala hazunguki popote, isipokuwa yuko kwenye kuzimu ya mateso. Aliyeuawa kifo ambacho sio cha Mungu, huyo ndiye aliyefanywa kuwa msukule, anayetumikia giza, ambaye anaweza kutokea, ambaye anaweza kuonekana, ambaye anaweza kutangatanga eneo na eneo, kwa kuwa hajafa, yungali hai, ila amehamishwa kutolewa kwenye dunia inayoonekana kuingizwa kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo yuko hai. Mfano Stephen Kanumba yu hai, yaani kama hajamaliza miaka ile aliyowekewa na Mungu, yu hai, anaishi. Huyu kwenye kuzimu ya moto ya mateso hayupo. Atakapokufa kile kifo halisi kwamba alikusudiwa afya na miaka 55, akisha kufa ndio anashuka kule, na kwenye hii kuzimu ya kwanza Siole anapotea kwenye majukumu yaliyokuwa anapewa na wachawi na waganga, anapotea, haonekani tena. Hapo ndio amekufa kifo halisi, hawamtumikishi tena, anaenda kwenye mateso kule, hachomoki. Kwa anayekuambia kwamba mizimu ni roho za mababu zenu, asikudanganye mtu, isipokuwa ni mashetani ambayo babu zako waliabudu. Sasa haya ndiyo yanayoshikilia maisha ya wanaukoo. Haya maroho ndiyo yanayopanga ukoo fulani uwe na eji gani kiuchumi. Hawa ndio wanapanga mafanikio yako. Naongea na wewe huko kwenye ukoo, unisikie. Hawa ndio wanaopanga usome ufikie kiwango gani cha elimu, ni hawa. Hawa ndio wanaopanga uolewe usiolewe, unisikie. Unapomuona mtu haolewi, mtu haowi, anapambana vinashindikana, elewa ni madhabahu ya ukoo iliyosema huyu haruhusiwi kuolewa kwa sababu hizi na hizi na hizi, au huyu tumempangia aolewe atakapofikisha miaka kadhaa. Sasa kuna aina ya matambiko kutofautiana na aina za kabila. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuletea aina kadhaa kadha wa kadha ya makabila, nitakutajia hapo utakapofika kwenye hilo eneo, ujue kabila lako lina aina gani ya matambiko, maana wengine mmezaliwa Dar es Salaam hamjui. Sasa basi, mfumo wa haya matambiko unatendaje kazi? Unisikie, ni babu yako aliyetangulia kuishi maisha yasiyo ya wokovu, alikabidhi kizazi kizima na wewe ukiwepo kwa Lusifa. Kazi ya tambiko, unanisikia? Kazi ya pili ya tambiko ni kuunganisha vizazi na vizazi kwa shetani. Wanapokuwa wanakwenda kuenzi, kuna vitu vifuatavyo, unisikie, nitavitaja huko mbele, lakini moja hichi kitu ni hichi: wanakwenda kuimarisha na kuunganisha kizazi. Kunaposikia njoo na watoto wako kawatambulishe kwa wazee, kule unaenda kuwasainisha tena watoto wako. Kuna kitu wanawekewa ndani yao tangu siku hiyo. Lile agano mnaenda kulipa nguvu, mnaenda kuliamsha sasa kwamba amkeni. Mwanaukoo mmojawapo, nyinyi mmesema kwamba mimi sitaenda kwenye matambiko, sitaenda huko kufanya matambiko, halafu haujaokoka au umeokoka, maisha yako ni ya ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Huko kanisani, lakini maisha yako ya ujanja ujanja. Wanachokifanya yule mzee wa ukoo aliyebakia, mnisikie, hawafanyi wote. Hiyo mila inalisishwa kizazi hata kizazi. Kama unavyoniona mimi mchungaji, mimi sitakufa kabla ya mtu kukava nafasi yangu. Mungu aruhusu nife. Labda nikutolee mfano wa kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza agano na Nuhu. Nuhu anaondoka katika kifo chake, amebakisha watoto wawili.
Waliomtii baba yao, waliompenda baba yao, kupitia kile kizazi kapatikana kizazi chenye haki. Kile kizazi kinatembea kamba ile mpaka wakati wa Ibrahimu. Mungu anaambia wewe Ibrahimu, nitakufanya kuwa mataifa mengi kupitia uzao wako. Ibrahimu anakufa, ile cheni anapokea Isaka mwanaye. Isaka anazaa watoto Yakobo, Esau. Yakobo anapokea ile cheni iliyotoka kwa Nuhu, ikapita kwa Ibrahim, ikapita kwa Yakobo, ikapita kwa Isaka, sasa inafika kwa nani? Kwa Yakobo. Yakobo anazaa watoto 12. Au watoto 12 ndio wanatengeneza kabila 12 za Israeli. Au watoto 12 wanafungwa kwenye nchi ya Misri. Mungu anakumbuka agano aliloagana naye Ibrahimu kwamba nilisema watoto wako wataenda kwenye nchi ya utumwa nao watateseka miaka 400. Kisha mimi Mungu nitawarudia tena na kuwatoa, ili nilifanye agano langu kuwa imara, ili niyatimize niliyokuahidi. Agano anaweka tangu wakati wa Nuhu, agano linadumu mpaka wakati wa wana wa Israeli. Babu yako anaweka agano tangu baba yako hajazaliwa, agano linadumu mpaka kwa vitukuu vyako. Nisikie naposema bomoa madhabahu ya ukoo, usiseme mimi nimezaliwa juzi juzi siyajui. Wakiwa Misri, wamefungwa Misri, Mungu anamwagiza Musa, kamba inahamia kwa Musa, kijiti anapokea Musa. Musa anawaokoa wana wa Israeli. Wakati wa Musa unaisha, Musa anakufa. Kabla ya kufa, Mungu anaambia Musa, weka mikono juu ya Yoshua ili heshima iliyo ndani yako umwekee ndani yake, maana yeye ndiye atakayewafikisha Israeli na kuwarithisha ile nchi niliyowaahidia. Kwa ile kamba inahama kwa Yoshua. Angalia Mungu anavyorithisha na ndivyo wanavyorithisha wao. Kwa ile kamba, kabla Musa hajafa alishapatikana mlisi. Huyu anaporisishwa Musa Yoshua anakwenda, Yoshua anakwenda, Yoshua anakwenda, Yoshua anakwenda, anamaliza nafasi yake Yoshua, palishapatikana waamuzi. Kisoma kitabu cha Waamuzi, ile kamba inaenda mpaka anakuja anaipokea Gideoni. Gideoni anamaliza kamba yake, anakuja anaipokea Samsoni. Samsoni anakwenda mpaka wakati wa Sauli. Sauli anakwenda anapokea Daudi. Daudi anakwenda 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 anakwenda, inahama, anapokea Suleiman. Suleiman anakwenda anaishi, ni agano lile lile la Nuhu linatembea mpaka kwa Suleiman. Agano lile linatembea linatembea wakati wa Daudi. Daudi anamaliza ufalme wake, kiti chake, wanatawala wakina Yeroboamu, wakina Yehoshafati, kamba ile inatembea, wakina Asa mfalme wanatawala, kamba ile inatembea.